Salama vipi? Zima.
Mazungumzo na wewe kakaangu.
Mazungumzo gani tena?
Kuna mazungumzo nataka niongee na mke wako. Wewe hutakiwi kusikia.
Yaani kuna mazungumzo atakiwa uzungumze na mke wangu, alafu mimi sitakiwi kuyasikia. Sasa sikiliza. Kama mazungumzo mimi sitakiwi kuyasikia na mke wangu nao hatakiwi kuyasikia. Twende. Twende bwana.
Jamani.
Vitu gani yani avisikie mke wangu tu mimi sivisikie? Havifai hivyo.
Jamani. Wanaume wengine hawa.
Hivi Damona,
Mdogo wangu.
kwani ndoa ni rahisi?
Hapana mdogo wangu.
Kwa nini?
Ndoa ni ngumu sana. Sana. Hivi ushawahi kusikia ule usema watu wanasema ndoa ni ndoana?
Ah, nausikiaga.
Basi ndio hivyo, ndoa ni ngumu. Kwanza kabisa kabla hujaingia katika ndoa unatakiwa ujiulize mara mbili. Niko tayari?
Yaani dada, ninavyoona mnavyocheka na shemeji nini, basi mi nikajua ndoa ni rahisi, hadi mimi mwenyewe nimetamani kuingia kwenye ndoa.
Hamna mdogo wangu, ndoa inahitaji uvumilivu, usikivu, mapenzi. Hivyo tu yani. Ndoa ni ngumu. Mimi sikushauri mdogo wangu kwa sasa hivi.
Basi mi nikajua ni ndoa ni rahisi, yani kiasi kwamba hadi mimi mwenyewe nimetamani kuolewa.
Muda ukifika utaingia tu mdogo wangu, subiri.
Basi sawa, mi nimekuelewa dada yangu.
Ah, mdogo wangu mimi nashukuru kwa umenielewa.
Shem.
Oh.
Za saa hizi.
Ah, salama.
Kwema.
Kwema kwema.
Upo shamba?
Nafanya nani hapa? Haya.
Basi naomba nije tu hapo tuongee.
Ah! Uje ongea na mimi nini? Wewe unajua mapenzi wewe? Eh?
Sasa Shem, mapenzi na kuzungumza wapi na wapi?
Wewe unajua mimi nina mke, eh? Sasa wewe mke wangu akija nikukuta hapa, tunazungumza kichakani, si atajua mimi na chiti. Hebu nenda huko bwana.
Kwa kweli hawa watu wengine hawa watakuwa wamechanganyikiwa na mapenzi.
Ah, shem kama shem. Shem vipi?
Safi tu shem.
Ah, bana we.
Za wapi tena?
Ah, mi kama kawaida naenda hapo kijiweni.
Ah, mimi mwenyewe naelekea hapo kwenye shughuli ya rafiki yangu, nimealikwa hivyo ndo naenda mara moja.
Haya. Eh bwana, sawa sawa. Umependeza.
Shemeji bwana.
Luka, vipi bwana?
Niambie Konje.
Safi eh? Ah, mbona unagonga gonga na shemeji yako barabarani?
Si shemeji yangu Konje?
Ah, sasa ngoja nikwambie bwana Luka. Yaani ina maana wewe kukutambulisha tu bwana huyu shemeji yako ishakuwa kosa. Eh?
Konje bwana, si shemeji yangu wewe, unakosaje kuongea naye?
Sasa sikiliza bwana Luka. Kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi.
Eh? Ah. Eh? Konje.
Na ukimuona huyu sio shemeji yako. Wala usimjue. Twende bwana. Bwana yeye utambulishi tu kidogo, eh? Sio na wewe marufuku kusalimiana na watu barabarani. Mimi na wewe bwana urafiki mwisho umefika. Twende.
Ah. Yaani huyu kachanganywa na mapenzi. Ila mwanamke atakuwa amemchanganya zaidi maana ni mashallah.
Hivi mume wangu, kwa nini unapenda kujikosesha raha kwa mapenzi ya ukuta? Mimi nakupenda mume wangu.
Wanawake hatufanani. Kama ulishawahi kutendwa huko zamani, mimi niko tofauti na wao. Yaani kama unavyoona hivi vidole vyangu vya mikononi, hiki kifupi, kirefu, kirefu zaidi, kirefu kidogo, kifupi. Hatufanani.
Sasa hebu kwani nikwambie kitu kimoja. Mambo ya vidole na wanawake wapi na wapi? Eh? Kwa hiyo ndio ulinganisha wanawake na vidole. Yaani hiko hivi, ngoja nikwambie. Wanawake nyinyi wote ni design hii, design moja.
Hapana mume wangu, tunatofautiana. Mimi niko tofauti na wao. Nakupenda sana mume wangu. Jaribu tu kuwa karibu na mimi, utakuja kufurahia. Mume wangu jamani.
Yaani usitake kunishawishi kwa sababu mimi ninachokiona, yaani ndio hicho ninachokiona. Yaani wanawake wote kwa sababu tangu ulivyotendwa kipindi kile, yaani mimi wanawake siwaamini.
Mimi ni mtu tofauti na hao ambao ushawahi kupita nao zamani. Niko tofauti kabisa. Nakupenda mume wangu. Jaribu na wewe kuonyesha angalau hata kidogo upendo kwangu, utafurahia. Utasahau kila kitu kilichopita mume wangu. Mume wangu jamani.
Ndugu zangu.
Mume wangu.
Maana nilikuwa nawaambia, unajua muda mwingine inabidi ujitenge tenge na watu, maana maneno ukikaa na watu bwana, maana maneno, umeona? Mara hivi, mara hivi, inabidi muda mwingine tujitenge na watu ili hata tuna discuss mambo yetu. Kwa mfano hapa tunapoongea hapa. Sawa? Hamna mtu anayetusikia. Lakini ukiwa na majirani huku na huku, mara ukasikia neno lako, ukaleta neno hili, ukaleta neno hili. Sisi tunaelewana vizuri.
Yaani kaka umezidi kaka. Yaani kaka, tumehama kule kidogo kumechangamka, tumekuja kukaa huku shamba kabisa, nyumba moja moja kweli kaka.
Na hiyo ndio nzuri.
Au wewe wifi unaonaje?
Mimi nishazoea mwenzio wifi yangu. Tafanyaje?
Kashazoea. Umeona? Yaani unajua kuna watu sasa si mazoea yana tabu, lakini mazoea hayana tabu. Kitu kishakizoea haikupi tabu. Kwa hiyo tutakuja tutazoea, tunalima kama hivi mahindi, umechoka mwenyewe unaongea na mahindi. Lakini tukikuwa tuko kule, maana unaongea huyu kanisema, huyu kanisema. Majirani saa nyingine hawana maana.
Kaka, huku hata tukipata na shida majirani kutusaidia ni shida. Maana nyumba siku moja moja kule kabisa, yaani tukipata shida huku mpaka tuna nini na shida yetu, mpaka majirani watufate, tushateketea kaka.
Yaani huku ni kuzuri. Sisi huku tunasaidiana vizuri sana. Kwa mfano na ndugu yangu hapa makaratasi. Tunasaidiana vizuri, nikipiga tu anasaidia. Na ndugu yangu mwingine anaitwa Mashairi yuko chini hapo. Tunakuja tunasaidiana huku, mambo safi kabisa. Sasa wewe ukija kuolewa ndio ukaishi uswahilini kwenye makelele na mume wako. Lakini hapa sisi tumeshazoea mambo safi kabisa.